Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba. Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV. Kubwa zaidi huwa hapa tunazungumza yale ya kimichezo yanayojiri katika nyanja mbalimbali, kwa maana tukigusia katika soka la Tanzania, lakini pia na soka la nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi sisi tunatoa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni na kileta hapa tunakijadili na wadau mbalimbali wa soka, kwa maana mashabiki, lakini pia na wadau mbalimbali kwa maana wachambuzi na vitu kama hivyo. Na leo tupo maeneo ya Mbagala huko Chamanzi, kwa Mbiko tumekuja kuzungumza, niko na mchambuzi gwiji Ngenja. Nakuja kutazamia kwa taarifa iliyotoka ikihusisha vilabu viwili vya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kimoja kiliweza kuchukua ubingwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara mbili mfululizo. Hawa ni Mtibwa Sugar, lakini pia tuna mara nyingine ya kuweza kuzungumzia wana Mbaruku Mbarali Mbeya, hawa ni IHEFU Sports Club. Pia taarifa limetoka kwamba timu zote hizi mbili zimeweza kufukuza makocha wao, kwa maana kwa upande wa Mtibwa Sugar wameweza kumfukuza kocha wao ambaye huyu ni Habibu Kondo ambaye ameweza kusitisha naye mkataba, lakini pia kwa upande wa IHEFU Sports Club wao wameweza kumfukuza kazi alikuwa kocha wao, ama wameweza kufikiria makubaliano na kuweza kumtimua kocha wao Katwila, na wakaweza kumtambulisha kocha mpya ambaye anaitwa Basena, ambaye huyu aliwahi kufundisha vilabu kama vya Simba, URA ya Uganda mwaka 2015, lakini pia na kuwa kocha msaidizi timu ya taifa ya Uganda mnamo mwaka 2017 na mwaka 2022 23. Nataka kuzungumza zaidi tukiutazamia sasa hii kitimu na kwa ujumla wa klabu yenyewe ina madhara gani, pengine shida ni nini? Kwa sababu Mtibwa Sugar mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, yeye yupo nafasi ya 15 akiwa ameambulia alama mbili tu. Bana mchambuzi Ngenja, natumaini umeweza kusikia taarifa. Tukianzia sasa Mtibwa Sugar, IHEFU Sports Club. Mtibwa Sugar kwa takwimu na rekodi zao washawahi kuchukua ubingwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini mpaka hivi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wamekuwa na mwenendo wa matokeo mabaya na umefikia hadi hatua kuweza kumfukuza kocha wao na kuweza kumkaribisha kocha mwingine. Huyu kocha wao aliyomtimua ni Habibu Kondo ambaye mpaka hivi sasa IHEFU Mtibwa Sugar takriban huyu anakuwa ni kocha wa tano wanamfukuza ndani ya klabu ya Mtibwa. Pengine sasa shida ni nini mpaka klabu hii kwa maana hawapati matokeo mazuri, pengine ni wachezaji, uongozi, management, hapa shida inakuwa ni nini?
Kwanza niseme sifa makocha duniani kufukuzwa kawaida, na ndio sifa ya kwanza katika tansia ya mpira.
Kawaida.
Basi kodi ya walimu ndio inatupa kwamba wengi wao wana asili ya kukatishwa mikataba na kufukuzwa. Kwa hiyo kocha yote anapoingia kwenye mkataba wa timu, lakini hilo lazima toleka asilimia 55 mpaka 60 kwamba wakati wote. Lakini tukirudi kwamba sifa hii ya makocha inatakiwa timu yenye malengo.
Yenye malengo.
Sijui umenielewa. Siwezi mimi nikaipa mizani kuwa na sifa hizo kama Mtibwa au Ihefu au timu nyingine ambaye malengo yao hata ile ndoto ya ubingwa ni mdogo sana.
Kabisa.
Hii itakuwa ni ngumu. Lakini tukimwangalia Mtibwa, huyo atakuwa kama ni takriban kama sio wanne, anaweza kawa watano kwa huyo aliyotambulishwa, si ndio?
Watano, yeah.
Kama sio wanne atakuwa watano katika tafiti zangu.
Tano.
Hii inaashiria nini? Maana yake unaishia ni kufata taratibu za timu kubwa, ukazifata wewe wakati bado hujafikia katika hiyo idara. Lakini kingine, kuna hilo utaratibu unayotuelekeza kwamba hizi timu zetu kubwa kati ya Simba na Yanga ndio zinakuwa in ya hizo timu. Maana yake anaweza akaona yupi kwangu kikwazo, akiona kabisa kwamba huyu Fred Felix ni kikwazo kwangu, basi watu wakafanya utaratibu wa kumuondoa eneo lile, akaenda timu nyingine, ili mradi pale watu watengeneze mazingira.
Si ndio? Kwanza mimi nilikuwa sijaona sababu ya huyu kocha kumfukuza, japokuwa aliyokuja ni mkubwa.
Ni mkubwa ya.
Huyu aliyokuja ni mkubwa, lakini ni mkubwa kwa nani? Na ni mkubwa kwa wachezaji gani? Na ni kubwa kwenye ligi gani? Sikia kwamba Mtibwa alishawahi kuchukua kombe la ndani au Azam kishawahi kuchukua kombe la ndani baada ya mafarasi wawili. Yaani zipigwe hizi mafarasi wawili zipigane haswa mpaka waone kabisa kwamba sasa tulipofikia, acha tumtangulize huyu mtoto. Ndio mkubwa mmoja anakubali kumshusha, yeye ajishusha akampandisha mtu. Ndio rekodi hizo zinazokuja. Mara utasikia Coast naye kishachukua, Mtibwa kishachukua, sijui nani.
Kashachukua.
Tafsiri ya mpira Tanzania mafarasi ni wawili tu, wa Simba na Yanga. Lakini tunaporudi tunapozungumzia Mtibwa kitendo cha kufukuza macoaching, turudi kwenye vision. Kosa lao ni nini? Yaani twende kwa ile macoaching, shida zao ni nini mpaka imeelekea kufukuzwa? Huwezi jua, ambapo vitu havipo katika userious wa mpira. Lakini tunachokikusudia ndio vijana mule wanapopatikana watoke waje national team punch kubwa kama hizi, baadaye waende national team. Sasa coaching anapokuwa na timu kama hiyo na wakaifikisha sehemu kidogo pazuri kwenye msimamo wa ligi, shida nini inakuwa? Maana yake huenda tu kama sijui tusemeje kimpira, maana hata mifano mingine na kuwaiji kwenye dunia ya mpira. Naweza nikasema kama baba na mama, watu waliooana, baadaye kasema kabisa kwamba tunaishi kama familia sasa, tumefanana kama mpaka sura. Wanaingiza mizania hadi katika football.
Sawa sawa.
Kumbe hajui mafanikio mazuri ya kimpira kocha uwepo wa miaka 3, 4, 5. Maanake kocha atajua kila mmoja formasi zake na atamjua kila mmoja return yake ya kimpira.
Kabisa.
Maana yake hata kama atakuwa yuko nyumbani atakwambia squad zangu mimi ni hizi, submission ni hizi. Umeelewa? Sasa leo hii Mtibwa kaacha, au tumchukulie Ihefu naye kaacha, ambaye alioacha ni mchezaji ambaye aliyokuwa anatuletea miono kidogo iliyokuwa sahihi.
Kacha.
Hizi mechi za Simba na Yanga alikuwa anakuja na mwangaza wa kuwatengenezea kwamba mimi nakuja na huu UF.
Sawa sawa.
Sasa na nyinyi na usimba usimba na uyanga uyanga, nahitaji mimi ni wa control nyie. Kaja akaondolewa. Sasa vision gani zilizosababisha aondolewe? Hakuna sababu, hata kama utakuwa umeingia kwenye tweet za IF, management ya IF, yani hakieleweki kwamba nini kilichosababisha kwamba mpaka yule mwalimu aondolewe IF.
Wenyewe wanadai sasa mwenendo wa matokeo ndo maana sababu mpaka kwa sababu kwa upande wa Mtibwa ina maana hamna hata mechi moja walioshinda mpaka hivi.
Leo tukizungumzia Mtibwa ni sawa, hamna hata mechi aliyoshinda na huyo IF.
Ihefu ameshinda mechi kadhaa.
Hey. Sasa ndio utakuta tu ni vile vile, sababu bado ligi bado. Lakini pia angalia huyu Mtibwa mwalimu aliyomfukuza mechi zake za kwanza hizi alicheza na nani? Sababu Mtibwa kacheza na watu ambaye kipanchi ya kifootball ni wajibu yaadhibiwe. Uweze kukaa na Simba afu ukapata ushindi. Hauwezi ukacheza na Yanga ukapata ushindi. Kwa mazingira watu wanajua kabisa sisi tunafungua. Yaani yeye anatakiwa aangalie wenzake kwa kina Ndanda, akina Dodoma, akalipanchi kule ili naye achukue suluhu au akashinde. Lakini kwa hawa mafarasi hao unatarajia nini? Kwa maana hiyo tukirudi kwenye timu zetu, ukiondoa Simba na Yanga ndio zenye utaratibu ambayo sio vumilivu wa makocha, lakini ndio timu itakiwa ziwe zenye uvumilivu. Akina Mkwasa, akina Fred Fexi, akina Mwambusi walitakiwa waaminiwe hawa zaidi ya miaka 5 kwenye timu ili waende katika litanies za mpira kutengeneza vipaji, waende katika national team. Sasa tunasema wameachwa au wameacha mwalimu. Kweli mwalimu alokuja ni panchi yake kubwa tofauti na yule wa kwanza, lakini tusihukumu, tuangalie na management ya Mtibwa. Lakini kwangu mimi lazima kasoro niipe, kwa sababu mwalimu mpaka aje akae katika ile quality wa mpira na wachezaji anaowakusudia kwamba huyu na huyu na huyu ndio itakuwa kwa sahihi, maana yake ni zaidi ya mechi 3 hapa au 4.
Kabisa.
Sasa unatarajia nini hapa? Maana yake kama itakuwa imeadhibiwa mechi inayofuata, inayofuata kaadhibiwa tena, inayofuata kaadhibiwa tena, utasema huyu hafai.
Nafai.
Maana yake huyu hafai, unaanza kumwekea tena zengwe.
Wakati mlitakiwa mumwekee wigo. Yaani management itakiwa umwekee wigo huyo mwalimu. Wakae vikao na wachezaji, walimu na wachezaji, kuwaweka karibu na wachezaji. Aidha kocha kumweka karibu, aidha wachezaji kuwaweka karibu na walimu. Sasa sio unapomleta mwalimu ukamwacha kwamba mwalimu na wachezaji. Tafsiri kwamba yeye mwenyewe sasa ndio aweze kuipika ile timu, aweze kusoma mwenendo wa wachezaji, wakati jambo lingine itakiwa management mwambie mwalimu. Kwa mwalimu, kuna mchezaji huyu nizamu yake ipo hivi. Kuna mchezaji huyu fallback zake zipo hivi. Kwa muono, kwa sababu hakuna fallback za kimchezaji, yani za kiuongozi, management ya timu, asipokuwa angalau mtu mmoja au wawili aliyopitia mpira. Maana yake kwamba lazima kutakuwa angalau basi na kameneja kale wa timu, basi awe ameupitia mpira na kusoma, au kuna wale wa psychology, walimu wa psychology ya wachezaji waujue mpira wengine. Maana yake wanapokuwa wanautambua watajua kabisa kwamba fulani uwezo wake ni huu, lakini ana mapungufu 1 2 3, kasoro yake 1 2 3, anampa mwalimu. Lakini pia kukaa karibu na mwalimu na kutengeneza vikao vya hapa na hapa vya mara kwa mara, wachezaji na walimu wakae pamoja ili wazoeane lugha, wazoeane mwenendo, tabia, asili yao, ili waweze kuongea lugha moja. Lakini lazima tukubali taaluma ya mpira sio mwalimu leo aje na aanze kupata matokeo. Maana yake matokeo hayo basi atakuwa hiyo timu itakuwa imeanza kupikwa na coaching ambaye aliyoiva. Wewe umekuja kuanzia pale au ulikuja kusimamia misingi ya mwenzio. Sasa kama yule ameondolewa, hana mechi hata moja aliyopata matokeo kwenye kibubu chake, huyu anakuja, ni lazima, maana yake kutakuwa na winist za mapungufu pale zaidi ya mechi mbili, mechi tatu kwenye kutengeneza ile timu. Je, atavumiliwa? Ndio yale ilifikia kipindi mpaka wezi timu kubwa mwalimu anaomba munivumilie kwa muda miezi mitatu, baada ya kuona return za mchezaji, lakini na nguvu ya mashabiki kwa kuhitaji furaha ndani ya timu zao. Sasa leo wanakuja kuambukizwa na hizi timu ndogo, akina Ndanda, akina Dodoma, akina Ihefu, akina Sukari, sijui haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza niseme kwa timu za aina hizo sio jambo zuri sana ya kubadilisha wachezaji kwa msimu mmoja, yani kubadilisha walimu zaidi ya watano au zaidi ya kwa msimu mmoja. Jambo hilo litakiwa lifanywe na Yanga na Simba, kwa sababu ndio vilabu vikubwa na vilabu vyenye malengo ya kuchukua NBC na vilabu vyenye malengo ya kwenda klabu bingwa ya kufika robo au nusu au final. Sio Mtibwa uwe ndani ya msimu mmoja coaching tano, una malengo gani? Yaani malengo yako ni nini? Japokuwa wanasema mpira ufunga yote, lakini kwa aina ya mpira tuliokuwa nao, lazima tuambizane ukweli kwamba huu sio sahihi. Yaani management ya Mtibwa inatakiwa iwe yenye subira. Inatakiwa watengeneze wigo kati ya wachezaji na walimu, watengeneze pacha lengi ya kuongea lugha moja, kusomana tabia, mwenendo na huruka zao, ili unapovumilia coaching ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, maana yake hiyo timu atakuwa anaijua. Sasa hili jambo kingine, kwa ushauri mimi ningesemea kwamba kama kuwe na utaratibu, sababu sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu. Kimfano, kuna coaching kishachukuliwa tayari, Mtibwa wana uwezo wa kumsajili coaching mwingine, lakini wakampeleka katika timu ile ile, lakini wakampa kitengo pale, lakini shughuli yake akawa anaisoma timu inavyoingia uwanjani, kwamba squad wa timu inakuwaje, huyu mwalimu niliyomkuta squad zake zipoje, je, huyu mwalimu squad zake na hii timu inaendana? Sijui umeelewa. Sasa utaratibu upo, ndio maana unakuta wengine akina kama wanavyotumia Yanga na Simba. Kuna Robertinho, lakini chini ya klabu ya Simba utakuta wapo akina Juma Mgunda, wapo akina Matola, Selemani Matola, wamepewa vitengo, lakini kikubwa ile ni hazina ambayo ipo store, kwamba yawezekana huyu, kwa sababu na wale pale wapo wanatoa ushauri na wanafuatilia michezo, huyu jambo litakalotokea lolote lile likiwa lenye miondoko ya kiushari kidogo tofauti na kuwa karibu na wachezaji, tayari wanakuja na recover, timu inaenda. Kwa hiyo basi jambo hili ni jambo zuri, wafanye hivyo kuliko kwamba unapokuwa na mmoja peke yake alafu uje umpe redundancy Uje utafute umweke pale aje auwini kuwasoma majina, miondoko, fomasi zao na taratibu zao, zitachukua zaidi ya mechi 3 au 4. Kwa hiyo yawezekana ukapata adhabu ya kusajili macoaching kila wakati, lakini ukiangalia uzito wa hizi timu zetu, uzito wao ni mdogo sana. Sasa tusiende huko, twendeni kwenye mpira uliokuwa wenye usahihi, kwenye uthamani, pamoja na ligi yetu NBC. Kwa hiyo Mtibwa siwezi nikaunga mkono sana kwa kulipendekeza jambo hili, ila basi waende katika mbadala wa pili, sababu kanuni inaturuhusu. Sheria za kimpira zinaturuhusu kwamba namchukua coaching mwingine lakini nampeleka katika ukurugenzi, namchukua coaching mwingine namleta katika umeneja, lakini wote naweka kama kitu stopper za kifootball. Huyu namwangalia, nikimwona bwana vipi, pale wangefanya 1 2 3, na kaya katika ule uquality wa bodi ya ligi aidha bodi ya timu, wakampa ushauri kwamba bana, hebu tumia njia hii 1 2 3 ya kimpira, na kama yeye atakuwa kapitia mpira, akiangalia ule ushauri lazima atajua kabisa kwamba kumbe nawa ni mwenzangu. Maana yake timu ina ukubwa wake, mkurugenzi, mwalimu, aliyokuwa yupo katika, yani hao wote yeye anakuwa ni, ndio maana utakuta matimu makubwa yale ina mabenchi ya kiufundi ya wote wale walimu, madaktari wamepitia mpira, walimu wa saikolojia, watu wa mpira. Ukimwangalia yani wale wote wale utakuta 30% ni macoaching wa. Sasa wale wote wanakuwa na vikao vyao vya kuendea timu, vya kuendea mechi, aina ya timu wanayoifuata. Sasa naomba na hata sisi kupitia hizi timu zetu tunavyochipukia, wasige vitu ambavyo haviendani kimpira, waige vitu vyenye tija. Hii badilisha leo, mara kocha huyu, baada ya miezi miwili toa, lete huyu, haina msingi aina yoyote. Yeah.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Mashishi TV, natumai umeweza kumsikia mchambuzi Gwiji Ngenja. Tulikuwa tuna mada inayozungumzika ama tulikuwa tukizungumza ni kuhusiana na vilabu vile ambavyo vinashiriki ligi kuu NBC Tanzania Bara, ni Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar na Mbogo Maji, hawa wakijiita ni Ihefu Sports Club kutoka Mbaruku kule Mbeya, ambapo taarifa tokea jana waliweza timu zote mbili kufukuza makocha wao na kuweza kuwaleta makocha wengine wapya. Hivyo umeweza kumsikia mchambuzi Gwiji Ngenja akitoa ushauri wake kwamba management za timu zote inabidi ziwe na subira katika swala hilo la uendeshaji wa timu, lakini pia na katika kubadilisha makocha, hiyo pia ni tatizo kubwa na huenda ikaleta athari kubwa ndani ya timu zote hizi ambazo kwa tukizungumza leo mada hii mara baada ya kuweza kufukuza makocha hao kwa wakati mmoja, huku Mtibwa ikiwa ni idadi ya makocha takriban watano na mpaka waliomleta huyo mpya Moses Basena. Mimi sina kwa maana michezo wako wale watu Super Defenders wa kuleta reporter wa Mashishi TV official Mutra Msamaji kule Instagram, Facebook, Twitter, na pasika kwa moja la official Mutra Msamaji kule Instagram, Facebook, tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. Behind the camera alikuwa ni director Edgar ambaye anasababisha picha na video zinatoka sawia sawia kabisa. Hadi wakati mwingine, this is Mashishi TV, the brand of East Africa.